Niyaseme. Moja, tunao uchaguzi mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi wa serikali kuu mwaka 2025. Nikiwaangalia hapa machinga wote tuna umri wa kupiga kura. Wako ambao walipiga kura Dodoma mwaka 2019. Wako ambao wamehamia Dodoma baada ya 2019. Itapofika wakati mwezi wa 11 ndipo uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika, kuanzia kujiandikisha daftari la wapiga kura mpaka kupiga kura tarehe 27. Lakini mwezi huu wa 9 kuna zoezi litafanyika la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ambalo kura zake zinakuja kupiga mwaka kesho, za kuchagua madiwani wa bunge na mheshimiwa rais, ambapo tarehe 27, 25 mwezi wa 9 tutaanza kujiandikisha mpaka tarehe 2 mwezi wa 10. Naomba nitoe heshima kwenu. Ni haki ya kila Mtanzania mwenye sifa kujiandikisha. Kwa hiyo hakikisheni daftari litakapokuja hapa kila mtu ajiandikishe, kwa sababu ni haki yenu kupiga kura, kuchagua viongozi mnaowataka, ili mwaka kesho ukifika mpige kura. Lakini lile pia la serikali za mitaa, kila mtu hamasishaneni, kibanda kwa kibanda, bloku kwa bloku, kila mtu asibaki ambaye hajajiandikisha. Lakini niombe mzingatie mambo yafuatayo. La kwanza, kila mtu mwenye sifa ajiandikishe. La pili, anayefikiri anazo sifa na uongozi na nafsi yake inamwambia anatamani kuongoza wenzie, basi anayo haki ya kugombea. Lakini la tatu, hakikisha unajitokeza siku ya kupiga kura. Kama ambavyo mtajiandikisha, tunataka asilimia isipungue 95, labda mmoja anaumwa, huyo ndio tutamsamehe. Lakini wale wote watakaokuwa wazima wahakikishe wanapiga kura. Na la nne la mwisho, hakikisheni tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu pamoja na umoja wa kitaifa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na tunalinda amani hiyo na umoja na mshikamano kwa kutamka maneno yanayoashiria amani na utulivu, kwa kufanya matendo yanayopelekea amani na utulivu. Maana mara nyingi mdomo na matendo ndio yanayovuruga. Kwa hiyo kila mtu awe Mtanzania mzalendo anayetaka kuendeleza amani na utulivu wa nchi yetu.
Dhamira ya serikali ilikuwa ni kubwa sana juu ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni sisi machinga. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, Mungu atusamehe na tuokoe, uongozi uliokuwepo huu wa wafanyabiashara ndani ya soko la machinga pamoja na usimamizi wanaosimamia hili soko upande wa serikali huu unaohusika na jiji, mimi nasema moja kwa moja hapa ndio kiini cha kutafuna hili soko letu sisi. Mambo mengi yanakwama kwenye hili soko kwa sababu ya kujuana.
Ingia hapa hakuna vikao vya wafanyabiashara na viongozi husika upande wa wafanyabiashara.
Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, sisi viongozi wa soko hili tufanyie uchunguzi, tuna maeneo mangapi mangapi?
Viongozi hawa wameonekana katika sehemu kubwa ni sehemu ya tatizo, ukiacha ya miundombinu. Viongozi kumekuwa na tuhuma nyingi, ziko tu za kiuongozi, lakini nimeogopa kidogo kwa sababu ziko nyingine za kijinai, za kufoji vitambulisho, za kufoji barua, zile ni tatizo kubwa zaidi. Hatuna hakika mpaka uchunguzi ufanyike, lakini naomba nielekeze yafuatayo. Wakati kazi ya mkurugenzi ikiendelea, Na mimi nitatoa mtu aungane na timu yenu huko. Mkoa utatoa mtu, katibu tawala yuko hapa, utafuta mtu mzuri mwaminifu kabisa wa kuungana na timu hii. Lakini tunajua wakati uchunguzi huo unafanyika, hawa watu mwenyekiti na meneja wawe wamesimamishwa mpaka uchunguzi utakapokamilika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma, Machinga, Mheshimiwa Samia oye! Baada ya uchunguzi ndipo tutajua nini kinafuata. Kwa hiyo mkurugenzi, hiyo fanyia kazi haraka. Kesho tu akabidhi vitu ili wasije wakatoka maofisini bila kukabidhi vitu vinavyotakiwa kukabidhiwa. Ndugu zangu machinga, mimi niwashukuru sana. Tutaendelea kushirikiana na nyie kwa sababu ni sehemu muhimu sana ya maendeleo ya mkoa wetu wa Dodoma. Kama ambavyo nimekuwa nikiahidi kila siku, tutakuwa tunakuja mara mbili kwa mwaka kufanya mikutano na nyie, na kama kutakuwa na changamoto kabla hatujaja, milango yetu iko wazi ili kuja kusikiliza mambo yanayojitokeza. Lakini niwahakikishie, mimi kama kiongozi wa mkoa wa Dodoma, mtahakikisha mnakaa na mnafanya biashara hapa Machinga kwa amani na utulivu, kwa sababu ndio dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.